Nyingine njema na ya kipekee leo siku ya Jumamosi tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka 2018, ambapo tunakwenda kujifunza katika kitabu cha UtenziwaUhakika kinachoandikwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Chris Oyakhilome, na somo la leo linasema JielekezeKatikaKileAlichokifanya. JielekezeKatikaKileAlichokifanya, au kwa maneno mengine, weka mtazamo wako katika kazi ile ambayo Kristo ameshaifanya. Haleluya. Andiko la ufunguzi kitabu cha Warumi sura ya 4 mstari wa 14 ambayo inasema, maana ikiwa wale wa sheria ndiyo warithi, imani imekuwa bure na ahadi imebatilika. Kwa hiyo maana tuko katika kipindi cha neema, sio sheria. Mchungaji anaanza kusema kuna wale wenye kudhani kuwa wanapaswa kuzipata au kuzifurahia baraka za Mungu kwa sababu wanaishi sawa. Haleluya. Mchungaji anasema ndio. Kutokana na haki yetu tunapaswa kuishi sawa. Sababu tumefanyika wenye haki wa Mungu ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo tunapaswa kuishi sawa. Tunapaswa kuishi maisha ya haki. Lakini udhani kuwa Mungu anapaswa kufanyia vitu fulani kwa sababu ya matendo yako mema, maana yake unatumainia matendo yako. Ukifikiri kwamba Mungu atakuwa anajibu maombi kwa sababu nasali sana au kwa sababu sikosi kanisani kila Jumapili, hiyo sio nzuri sana, kwa sababu haiko sawa na neno la Mungu. Biblia inasema si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda sisi. Haleluya. Soma hiyo katika kitabu cha Tito sura ya 3 mstari wa 5. Kwa hiyo Mungu akubariki sana kwa sababu ya matendo ya haki uliyotenda wewe. Kuna zaidi ya hapo. Haleluya. Mtume anasema kwanza ni lazima uelewe kuwa kama Mkristo Mungu tayari amekubariki kupita kiasi. Umebarikiwa kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo. Haleluya. Waefeso sura ya 1 mstari wa 3. Wow, hii inavunja zile theolojia nyingi sana za watu ambazo wanazo, sio? Kwa sababu hazikuwa zimejengwa katika neno la Mungu. Na Mungu anasema hapa Kristo ametubariki kwa baraka zote za rohoni. Kwa hiyo mimi kumwambia Mungu naomba nibariki, ameshakubariki. Kwa hiyo mwambie Mungu asante kwa sababu umenibariki. Asante kwa sababu natembea katika baraka yako. Haleluya. Biblia inasema hakubariki kwa kile unachokifanya, kwa sababu ukweli ni kwamba alikubariki hata kabla hujamjua. Haleluya. Matendo yako mema kama yalivyo hayatomfanya kubariki zaidi ya alivyokwisha kubariki tayari. Kwa hakuna kitu kipya utakachofanya leo ambacho kitamfanya Mungu ashawishiwe kubariki zaidi, kwa sababu ameshakubariki. Baraka zote za rohoni zote za rohoni ameshakupa. Nakumbuka ulimwengu wa roho ni mkuu kuliko wa mwili. Ulimwengu wa mwili uko ndani ya ulimwengu wa roho. Kwa hakuna baraka yoyote ya mwilini ambayo hujabarikiwa nayo. Haleluya, haleluya. Ukitembea katika mtazamo huu, maisha yanabadilika. Unakuwa na ujasiri wa kipekee. Utaomba maombi ya wenye, utasema nataka maombi yenye nguvu. Nifanyeni maombi yenye nguvu? Hapana. Utaomba maombi ya rahisi kwa Mungu mwenye nguvu, kwa sababu una ufahamu sahihi wa neno lake. Anaendelea kusema, kwa mfano, kuna wale wanaodhani Mungu atawasikia au anapaswa kuwasikia kwa sababu walisali kwa masaa kadhaa. Lakini anasema lakini hivyo sivyo ilivyo. Ni muhimu kusali, na sala na shughuli au dua na shughuli nyingine za kiroho husisitiza sana na kuaswa kwa kila Mkristo, lakini usijaribu kupata kusema kuthibitika kwa Mungu kuzifanya au ruhusa ya Mungu, yaani kama upendeleo kwa sababu umesali sana. Ulifahamu neno lake, ulifahamu neno lake litakuweka huru, litakupa mtazamo sahihi wakati unaomba, litakupa ujasiri, litakupa kuzungumza sahihi, kunyoosha maelezo bila kutumia vitu vingi. Mwambie Mungu pia niliomba sana, nisali sana, nisaidie sana maskini. Hapana. Anasema anachokitazama na kukizawadia ni imani yako, si matendo. Hata hivyo, matendo yako yakifanyika kwa imani yatakuwa ni ya kupendeza mbele zake. Ndio unakumbuka unaweza kufanya kitu lakini sio katika imani, na sio katika imani inaongozwa kwa upendo. Ingawa ni matendo mazuri ya kuvutia kule mbele, lakini kama hajafanywa kwa imani, imani inayotenda kazi kwa upendo, hayana thawabu mbele zake. Ingawa watu wanaweza kupiga makofi wengi sana. Amen.
Anasema hakuna ambacho waweza taka au unaweza kukihitaji haswa ambacho si chako katika Kristo. Wow. Kwa maana kila kitu unachokitaka umeshapewa ndani ya Kristo Yesu. Anasema anachomiliki ni cha kwako. Hivyo nanga yako ya imani iwe katika kile ambacho Kristo alikuja kukifanya. Kwa sababu Biblia inasema sisi ni warithi pamoja na Kristo, ni warithi wa Mungu. Kwa hakuna ambacho Kristo anamiliki wewe umiliki, kama ambavyo hakuna unachomiliki wewe ambacho Kristo anamiliki. Pia anasema hichi ndicho kitengeneze msingi wa kuamini na kukiri kwako. Hicho ndicho kitengeneze msingi wa tumaini lako ndani yake. Sababu ya afya yako ya kiungu, ustawi wako wa kiungu na maisha ya utele, kwa mfano, Kristo alikwisha fanya yawe ya kwako. Mtazamo wako uwe katika kile alichokifanya tayari. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana ukielewa ambacho Kristo ameshakitimiza kwa ajili ya maisha yako, hautakuwa na maisha ya kupambana, ya kuhangaika, ya kuteseka, ya kurandaranda huku na kule ukitafuta baraka za Mungu, ukitafuta nguvu za Mungu. Nagundua kwamba Mungu kile ambacho unakihitaji ameshakiweka katika neno lake na ameshakubariki nacho. Ni wewe kuamka kutoka katika usingizi na kuijua kweli. Biblia inasema wanangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, sio kukosa kuomba, sio kukosa imani. Kuwa na maarifa sahihi ya neno la Mungu, ukajua baraka zote unazohitaji tayari unazo ndani yako, utatumia neno la Mungu lililo ndani yako kuziamuru baraka ziwe halisi katika maisha yako ya kila siku. Mchungaji anamaliza kusema, unapotamka afya, ustawi, ushindi na baraka zote za Injili ambazo ni za kwako katika Kristo, inapaswa kuwa kwa ufahamu huu au katika ufahamu huu na ufahamu wa wewe ni nani na yote aliyofanya kuwa ya kwako katika Kristo. Kwa mchungaji anasema ukijigundua, ukiwa na ufahamu sahihi wa wewe ni nani ndani ya Kristo na ukagundua kile ambacho Kristo alifanya kwa ajili yako, utatamka afya. Sio kwamba unaomba Mungu akupe afya, utaamuru afya inawiri ndani ya mwili wako kwa sababu ni haki yako ndani ya Kristo Yesu. Utatamka ustawi na ufanisi katika biashara na kazi, sio kwa sababu uombe Mungu nikumbuke tena muujiza ni kazi yangu. Utasema pana ufanisi hapa, pana tija, pana ubora katika jina la Yesu, kwa sababu si umeshakuja katika daraja lake, unachomiliki wewe si unamiliki yeye. Haleluya. Basi tafadhali endelea kutafakari somo hili la leo ambalo linasema JielekezeKatikaKileAlichokifanya, na unaweza kufanya sala hii pamoja nami. Sema: Baba mwenye haki, umeniimarisha katika njia ya baraka za kiungu. Mimi ni mshirika wa urithi wa utukufu wa watakatifu katika ufalme wa nuru. Ninasherehekea maisha mazuri ya utawala, ya nguvu na ushindi nilio nao katika Kristo. Ninatamka ya kuwa maisha yangu ni udhihirisho wa utukufu, ni udhihirisho wa ubora, ni udhihirisho wa haki yako katika jina la Yesu Kristo. Amina. Haleluya. Sala ya kipekee sana. Tafadhali tafakari tena, irudie tena, rekebisha sala yako. Achana zile sala za oh Mungu fanya njia, oh Mungu nikumbuke, oh Mungu nitendee. Fanya sala namna hii ambayo imesheheni maarifa sahihi ya neno la Mungu. Na unaweza kufanya mafunzo ya ziada katika au zaidi katika somo ambalo tumejifunza leo katika waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 3 na waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 3 mstari wa 21. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema. Tukutane tena kesho wakati kama huu kwa ajili ya UtenziwaUhakika.